Kandi zilinze kunzira kuzimbereka. Zimana muyenzi aziza kuma chama lete tena. Ile group D. Ndete group A. Mara kwenda kusuka para. Because of esimbo. Mnena jora kufili mwe rikande weji. Encourage self-employed. That one you normally encourage. Majina yangu ni Reverend Patrick Kisii Karani, nikiwa mhubiri wa African Divine Church, Dandora Region, Nairobi, na pia nikiwa Assistant Director wa Entrepreneurship Department pale Boyani Mission. Kando na kuwa mchungaji, pia mimi ni mkulima, ninafanya kazi ya ukulima ya mixed farming. Yaani napanda vyakula aina mbalimbali pamoja na kufuga kuku na kufuga pia ng'ombe. Katika zizi langu la kuku, niko na kuku za kienyeji, vifaranga pamoja na kuku mwera ziko 200. Na ng'ombe pia niko nazo hapa za maziwa, zile natoa maziwa nikitumia na jamii yangu. Na kando na kuwa mchungaji, katika kazi zangu nyingi zile za huduma, ninafanya kazi ya huduma na pia nikiwa mkulima ili niweze kuwa na mapato ya kujistahimili katika nchi ya Kenya ya leo. Na ninapofanya kazi ya ukulima, inaniwezesha kulipa fungu la 10 na pia kuongeza chakula katika boma langu, ili ninapo kwenda kwa kazi ya uhubiri ninawacha nyuma kama kuna defense ya chakula, nisije nikawa kama mtu ambaye hajakuwa na ukarabati ndani ya ukulima. Pia katika hali ya Kenya ya leo ni lazima na inabidi tulipe uhuru, ndio ushuru, ndio tuweze kujisimamia na kuweza kuelekeza nchi yetu katika hali ya kujitegemea. Kwa hivyo inabidi ili niweze kuwa mkamilifu katika nchi hii, niweze pia kuwa mkulima na ili nichangie kulipa ushuru na kuendeleza nchi yetu ya Kenya. Haya mahindi tuko nayo ni mahindi tumeyapanda ya mwezi tumeipanda yakiwa ya kienyeji. Maana hybrid tukipanda mvua yetu wakati mmoja huwa inabadilika, na ikibadilika inabidi turudi tupande mahindi yetu ya kienyeji ili yaweze kuchukua miezi mitatu yakue, ndiposa tupate chakula cha watoto, tupate miti zile maganda zake tupatie ng'ombe zetu, na yale mahindi yanatoka ndani pia tupatie kuku na zingine tukule. Kwa hivyo ukulima huu unatusaidia kunawiri pakubwa, na unapokuwa na mahindi na maharagwe pamoja na kunde hukosi chakula katika nyumba. Inafanya nyumba inakuwa na ustahimili katika ile njia ambayo inatakikana. Kwa hivyo kwa wingi inabidi wakati mwingi tuweze kujikakamua katika mambo mengi na tufanye kazi ya ukulima hii. Kama kwa mfano haya maharagwe tunatarajia wakati wowote baada ya mwezi mmoja tutavuna, na tukielekea kuyavuna tutakuwa tumekuwa na chakula cha wale watoto wadogo kula lunchtime, na hata ikiwezekana tunaweza pelekako shuleni na tulipe karo, maana ukipelekea walimu maharagwe hawatakataa, watahesabu upande wa fisi. Kwa hivyo ninahimiza wenzangu tulime na tuonyeshe ujasiri, maana tunapoonyesha ujasiri tutafaulu katika mambo mengi. Katika kilimo kina mapato. Ukizingatia mambo ya ukulima kwa njia sawasawa, hautakosa chakula katika nyumba ile unaishi, na pia kuna chakula cha supplementary kile ambacho unaweza patia yako wengine. Ikiwa una ng'ombe za maziwa, mtu anaweza andika kwako maziwa chupa 1, 2, 3 na wanatumia katika jamii yao. Na pia ukiwa na mahindi unapatia kuku zako, na kuku zako zinaweza kutaga mayai na unapata vifaranga unauzia watu. Haswa ukiwa na sherehe huwezi kwenda kununua kuku, sababu saa hizi kuku ni shilingi 1700, jogoo tu ile imekuwa nzuri. Lakini ukiwa na jogoo zako kama 3 4, ukiwa na shughuli unatumia, ambapo sasa uchumi wako unaimarika na kutumia pesa unaanza kuziweka katika miradi mbalimbali.
Ni vizuri kila mhubiri azingatie ukulima. Unapozingatia ukulima, unaonyesha mfano mzuri. Hata kanisani utafundisha washiriki wako wafanye ukulima, wawe wa kujitegemea. Unapojitegemea, unaweza kuwa na dhamana mahali ndani ya kazi ya uhubiri na ndani ya kazi ya maisha. Maisha yako ukiweza kuweka ukulima ndani, utafaulu na utakuwa na changamoto zilizo nzito. Kwa hivyo ninahimiza kila viongozi walioko katika makanisa, whether wewe ni kiongozi wa ngazi ya juu ama ya chini, zingatia ukulima, utafaulu na maisha yako yatabadilika. Tupatie ng'ombe yetu ya grade iweze kula ili tuweze kunawiri katika yale mambo tunafanya kwa wingi.